Baba, ninakushukuru kwa ajili wewe ni Mungu mkuu usiyeshindwa, mwenye nguvu na uwezo na mamlaka, utendaye mambo ambayo mwanadamu hawezi kutenda, uitaye visivyo vinakuwa. Oh my Father, we give you all the praise this morning, my God, Alpha and Omega. Wewe ndiye mwanzo na tena wewe ndiye mwisho, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Tunakuinua Bwana, tunakukuabudu pamoja na msikilizaji wangu wa Ujuzi Radio na hata walio kwenye mtandao wa Facebook. Naomba ya kwamba Bwana, naponena hili neno likawe la baraka kwa maisha yao, na kila mmoja wao Bwana akaweze kushuhudia uaminifu na wema wako, maana the entrance of your word bringeth light and give wisdom to the simple. I pray, my Father and my God, the entrance of this one, Lord, will change our lives forever in the mighty name of Jesus Christ, Son of God. We give you praise and we give you all the glory. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, na kila mmoja tukasema amina and amen. Basi wapendwa, nataka tuingie kifupi katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili. Let's get to the book of Acts of Apostles chapter number 2. By the grace of God, I believe that God is going to bless us and help us to understand what is the will of God for us. Maana mpendwa, hakuna kitu ambacho kinaweza kukusaidia kama kuyajua mapenzi ya Mungu, kama kujua vile ambavyo Mungu angelipenda ukae. When you understand the will of God for me, you do not live according to the standards of men. Auishi vile ambavyo watu wangelipenda uishi, auishi vile ambavyo maisha ya kawaida angelitaka uishi, but you have a purpose to pursue. What is the purpose we are pursuing? We are pursuing the will of God. Nini ilifanya Mungu aniumbe? Nini nimefanya Mungu anipe uhai leo? Nini nimefanya ya kwamba leo siko kwenye jeneza? Nini nimefanya leo ya kwamba niko na uzima nilio nao? What is the purpose of God over my life? When you know what God wills about you and you pursue it, my brother, my sister, you cannot be equated to anyone, kwa sababu kutimiza mapenzi ya Mungu kuna kufanya uwe kichwa wala sio mkia. Na naomba Mungu katika jina la Yesu tukapate kujielewa, tukapate kuelewa mapenzi ya Mungu juu ya maisha yetu, hata tunapoamkia leo kwenda makanisani, tukapate kuelewa what is the will of God for the church, what is in the mind of God concerning the church. Leo tumefanya kanisa, yani there are so many people as I was in prayer this morning, mambo haya yalikuwa na kawa yanakuja katika moyo wangu. There are so many people who are going to church today, si kwa sababu ya kusudi lile Mungu alianza nalo kanisa, lakini ni kwa sababu tu ni Jumapili, kwa sababu tu ni Sunday na sina mahali ya kwenda. Mtu anatokea tu anasema, wacha niende kwa hii kanisa iliyo karibu na mimi, wacha tu nitokelezee hapa nikaakae tu angaa masaa ipite. Mpendwa, if you knew why the church was born, if you knew the purposes of God, maana maandiko inasema sisi ni mawe ijengayo kanisa. If you knew what God wants to accomplish with you, hautaenda kanisani kwa sababu ya kwenda, hautaenda kanisani kwa sababu hauna mahali ya kwenda. You shall leave everything from God. Peter alifika mahali, maana Yesu amewazungumzia mambo mazito, akawaambia yule atakaye kunifuata abebe msalaba wake. Siku ingine Yesu anawaambia yule atakaye kunifuata lazima achukie mama yake na baba yake, na hata yeye mwenyewe ajichukie mwenyewe, ili kwamba aqualify kunifuata. Yesu anakutana na jamaa moja tajiri, na alikuwa anajua ya kwamba utajiri ule utamzuia kumfuata. Akamwambia ya kwamba enda uza kila kitu, peana kwa maskini, unifuate. Yani Yesu aliweka ufalme wake. He put a very high price. I say put a very high price to pay, ili kwamba mtu akaweze kufikia vitu za ufalme. What is Jesus telling us? Wapendwa, inabidi tufike mahali ya kuelewa ya kwamba ukifikia vitu za ufalme, it is far much worth than what you can do with your own hands. It is far much worth than what you can earn by yourself. Yesu alisema ya kwamba sell everything, you can do anything to earn the kingdom of God. Anasema kwamba mama moja, ufalme wa Mungu unafananishwa na mama ambaye alienda na Akapoteza shilingi, akaacha vitu zote, akafagia nyumba yote. Alipoipata alipiga kelele kila mahali akisema nimeipata. Mwingine akapoteza kondoo moja yani Yesu alitaka kuweka ya kwamba kuna dhamana kubwa sana katika ufalme wake, ya kwamba you can lose everything for you to gain the kingdom of God. Why? In the kingdom of God there is everything that you ever need. Oh yes, katika Mungu. Wapendwa unaonisikia leo, usiende kanisani kwa sababu tu ya kwenda. Go and seek the kingdom. The Bible said in Matthew 6:33, tafuteni kwanza ufalme wa mbingu na haki yake, na mambo haya mengine yote yatawafuata. Tofauti ya watu walio katika ufalme, tofauti ya watu waliopata ufalme na wale ambao hawajapata ufalme iko katika Matthew 6:33, ya kwamba walio katika ufalme vitu hizi zinawafuata, lakini wasio katika ufalme wanafuatana na vitu hizi, wanaishi kufuatana na vitu, wanaishi kung'ang'ana kufuatana na vitu. Lakini tulioelewa siri ya ufalme, tunajua kuomba, tulijua katika kufunga na kuomba Mungu ako na uwezo wa kutubariki. Tulijua katika kuabudu Mungu kwa roho na kweli, Mungu ako na uwezo wa kutubariki. Tulijua katika kutafuta neema na kumshukuru Bwana, Mungu ako na uwezo wa kutubariki. Tulijua ya kwamba Mungu ako na mawazo mema ndani ya majuu ya maisha yetu, tukaamua kumtafuta Mungu, tukaamua kumtafuta Mungu. Naomba siku ya leo mpendwa, make up your mind ya kwamba nitamtafuta Mungu maadamu anapatikana. Nisikie mpendwa, Acts of Apostles chapter number 2 verse 1. The Bible said, when the day of Pentecost came, we are igniting the fire of God in the church. May believers catch the fire of God in the mighty name of Jesus Christ. Suddenly a sound like a blowing of a violent wind came from heaven, and they filled the whole house where they were sitting. They saw what seemed to be like tongues of fire. They saw what seemed like the tongues of fire that separated and they came to rest on each one of them. I'll be speaking about this thing today. All of them were filled with the Holy Spirit and began to speak in other tongues as the Spirit enabled them. I pray may your tongue change today as the Spirit of God enables you. Now they were staying in Jerusalem, God-fearing Jews from every nation under heaven. When they heard this sound, a crowd came together in bewilderment because each one heard their own language being spoken. Utterly amazed, they asked, "Aren't all these people Galileans? Then how is it that each of us hears their native language? The Parthians, the Medes, the Elamites, the residents of Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Pontus, and Asia, Phrygia and Pamphylia, Egypt and the parts of Libya and near Cyrene, visitors from Rome, both the Jews and converts of Judaism, Cretans and Arab, we hear them declaring the wonders of God in our own tongues." Amazed and perplexed, they asked one another, "What does this mean?" Some, however, made fun, and they said, "These guys have had too much wine." Then Peter stood up with the 11, raised up his voice, and addressed the crowd. "Fellow Jews and all of you who live in Jerusalem, let me explain to you. Listen carefully to what I say. These people are not drunk as you suppose. It is only 9 in the morning. No, this is what was spoken by the prophet Joel. In the last days, God says, I will pour out my spirit on all people. Your sons and your daughters will prophesy. Your young men will see visions. Your old men will dream dreams. Even on my servants, both men and women, I will pour out my spirit in those days, and they will prophesy. I will show wonders in the heavens above and the signs on earth below, blood and fire and billows of smoke. The sun will be darkened and the moon turned into blood before the coming of the great glorious day. And everyone who calls on the name of the Lord shall be saved. I believe, naamini kila mmoja wetu Anajua we are in the last days. I believe everybody listening to me today can attest that we are living in the last days. Mambo ambayo Yesu alizungumza, nations will rise against nations. Can't we see them happening today? Mambo ambayo Mungu alisema yatafanyika katika siku za mwisho. People will be disobedient to their parents. Can't we see them today? People will be walking in lawlessness. Yani watu hawatatii sheria tena. Can't we see them today? Ya kwamba watu watajipenda. Can't we see them today? People be haters of one another. Can't we see them today? Mambo ambayo Yesu alisema yatafanyika katika siku za mwisho tumeyaona wazi wazi mbele ya macho yetu, tumeyaona wazi wazi mbele ya macho yetu. Israeli itachukiwa. Tumeona mataifa yakiinuka, hata mengine yakisema we shall wipe out Israel from the map of the world. Si mambo haya yaliandikwa ya kwamba katika siku za mwisho watu watasema tutaigawa, tutagawanya nchi ya Israeli, tutajigawia nchi ya Israeli. Can't we see it happening before our eyes? Lakini tazama, hata mambo haya yote as they unfold before our eyes, yet shetani amefunga watu macho tusiweze kujua ya kwamba haya ni yale mambo ambayo Yesu alitabiri, haya ni yale mambo ambayo manabii wa zamani walitabiri wakisema katika siku za mwisho mambo haya yatatokea. Oh my Father, my God, ninaomba tukafunguliwa macho yetu tukajua ya kwamba we are living in the last days, my brethren. Wherever you are, hear me. Jesus is coming soon. I say Jesus is coming. I say Jesus is coming. Nothing can change what we are seeing today. Yale yaliyozungumzwa in Ezekiel that 8 and 39 ya kwamba vita itainuka, mataifa yatakuja pamoja na chuki itakuwa kinyume na Israeli. But I want to tell you today, no one will defeat the purposes of God. No one will defeat what God has planted. Kusudi la Mungu juu ya Israeli, juu ya wana wa Yakobo, juu ya wana wa Ibrahimu halitawahi kubatilishwa. Mungu aliambia Yakobo, nitainua wanao na watakaa kwenye malango. They shall turn back the battle at the gate of their enemy. I want to announce today the purposes of God over the children of Israel will stand forever. The Bible saying in the last days, all Israel shall be saved. And I believe in God that we are living in those days. My Father, my God, maandiko inasema Yesu alipokuwa akizungumza akaambia wanafunzi wake, mimi ninaenda kuondoka, ninaenda kurudi kwa baba yangu. But I want to tell you church, ya kwamba kuna ahadi ambayo baba yangu amepeana, kuna ahadi ambayo baba yangu ameachilia, na hii ahadi aliyoisema ni kwamba mtakuwa na nguvu katika siku hizo, mtakuwa na nguvu. Haya ndiyo maneno Danieli alisema ya kwamba in the last days the people who do know their God will be strong and they shall do exploits. These are the days that we are living in when the refiner is sitting at the refiner's fire. I pray for somebody today. May we watch, may we be refined, may we be made pure, may we be cleansed at the cross of Calvary, ili kwamba katika siku hizi za mwisho tukaweze kutimiza mapenzi ya Mungu juu ya maisha yetu. Naomba Mungu atusaidie wapendwa. Maandiko inasema Yesu akaambia wanafunzi wake, there is a promise, I have to go, lazima niondoke ili ahadi ya Mungu ikaje juu yenu. Nikikaa na nyinyi hamtawahi pokea hiyo ahadi. Wanafunzi wa Yesu walikuwa na wasiwasi ya kwamba Yesu anaondoka, wanaanza kumuuliza Yesu, where are you heading to? John chapter 13, Wanamwambia Yesu, tuonyeshe basi ile njia unayoitumia kwenda mahali unaenda. Yesu anawageukia, anawaambia hapana, mahali ninaenda hamwezi kwenda saa hii, lakini msiwe na wasiwasi, msiache mioyo yenu ikawe na fedhea wala kuhangaika, maana naenda kuwatayarishia makao, na itakapokuwa ready I will come and take you so that where I am you shall also be there. Lakini msijali, kwa sababu katika dunia hii hata kama siendi na nyinyi saa hii, nitawapatia uwezo, nitawapatia nguvu, nitawapatia uwezo wa kustahimili ya dunia, ili kwamba mkashinda uovu wa dunia. Maandiko inasema the whole world is under the cover of darkness. Dunia imefunikwa na wingu la giza. Wapendwa, unapoona mambo inayoendelea leo, unaona wingu la giza. Nobody cares about another. Yaani watu wanachukiana, watu hawajali moja na mwingine, watu hawajali moja na mwingine. Mtu anaweza chukua kiberiti achome gari ya mtu ya mamilioni without caring, bila kujua ya kwamba hii gari pengine mtu ameichukua na loan, bila kujali ya kwamba huyu mtu atateseka. People no longer care about one another. Yani mtu ataingia biasharani ya mtu apore yote, abebe vitu zote bila kujali, jamani, huyu mtu anaenda kuanza wapi tena? We are living the days of lawlessness, when people hate one another, when people no longer care about one another, when people no longer mind about one another, when people no longer love one another, when nobody cares about the feelings of one another. We are in the last of the last days. How I pray that our eyes won't be open. We are living in the last days. No one cares about the children. Watabakije wa yule mtu ambaye tuliua? Watabakije watoto wa yule mtu ambaye tumeua? Watabakije watoto wake? Watabaki namna gani watoto wa yule mtu ambaye tumevunja miguu? Watabakije watoto wa yule mtu ambaye tumetoboa macho na mawe? Watabakije watoto wa yule mtu ambaye jamani tumetoa masikio, tumevunja kichwa chake, tumehakikisha ameingia kwa jeneza? We are living in the days when nobody cares about one another. We are living in the days when nobody minds about another. My Father, my God, Mungu atusamehe. Na Kenya tuombe Mungu atusamehe, because the Bible saying that innocent blood defiles a land. Haijalishi ni damu ya nani, iwe ni damu ya kijana, iwe ni damu ya polisi, iwe ni damu ya mzee wala mtoto. Innocent blood defiles a land. Innocent blood, damu isiyo na hatia ikimwagika kwenye nchi ina najisi taifa. It defiles a land. It doesn't matter whose blood it is, as long as it is an innocent blood, the land is defiled. I pray that God will have mercy on Kenya. It doesn't matter whose blood it is. Iwe ni damu ya mwanasiasa, iwe ni damu ya mtoto, iwe ni damu ya nani. As long as it is innocent blood, the Bible says that innocent blood will defile a land. Si Mungu atusamehe Kenya, si Mungu atusamehe katika taifa letu, si Mungu atuhurumie jamani, Mungu atuhurumie jamani, kwa sababu uovu na chuki inapoingia, uasi unapoingia, uovu unapoingia, inachukiza Mungu. Oh my God, have mercy on us. Maandiko inasema in those last days, Yesu aliwaambia msijali, mimi nitakuwa pamoja nanyi, nitawahifadhi, nitawalinda. Na leo naomba Mungu atulinde. Watu wamejawa na uoga, tunapotokea watu wanajawa na uoga, wafanya biashara wanajawa na uoga, hawajui wafanyeje, maana maduka yao hawajui kama ita survive the next day. My Father, my God, watu wanajawa na uoga. Mungu atusaidie. Watu wanapoenda kazini, oh my God, hata askari anajawa na uoga, Kutakuwaje katika the next day. I pray may God have mercy on Kenya. Naomba Mungu awe na huruma, Mungu aturehemu. His mercies endures forever. The Bible said in the last days, in the last days, my brother, usikae ukifikiria you are safe. Don't think, my sister, you are safe. Don't think that anyone is safe. Oh my God. Mordekai alitumana kwa Esther, akamwambia Esther, Esther, usifikirie kwa sababu uko kwa nyumba ya mfalme ya kwamba Israeli ikija kuangamizwa hati wewe utasalia ukiwa salama. Hapana. Akamwambia hata wewe utatolewa kwa hiyo nyumba ya mfalme. Esther, hata wewe mambo ikichafuka utatolewa kwa hiyo nyumba ya mfalme. Pendwa, nataka nikuambie, unaweza kutolewa mahali popote, unaweza kutolewa mahali popote, unaweza kutolewa mahali popote. Uovu ukiingia, unaweza kutolewa mahali popote. We are praying, God have mercy on Kenya. God have mercy over our cities. God have mercy in the name of Jesus Christ. Yesu akawaambia, ombeni, ombeni bila kukoma, kesheni katika maombi. Tazama vile ambavyo uovu ulivyoongezeka, ndivyo watu walivyoacha maombi. Uovu ulivyoongezeka, ndivyo watu walivyoacha maombi. How I pray in the name of the Lord. Church, kanisa la Kristo unayonisikia siku ya leo, let us go back to the altar of prayer. Let us go back to the place of prayer. Kuna Mungu mbinguni husikia maombi. Let us go back to the place of prayer. Wapendwa, kulalamika haitabadilisha chochote. Let us go back to the place of prayer. Danieli alisoma kitabu cha Nehemia akaona ya kwamba siku za kukaa Babiloni ilikuwa ni miaka 70. Akaona miaka imeisha, akarudi kwa maombi, akamwambia Mungu, kumbuka ulisema tutakaa miaka 70 na ndio hiyo imeisha, tusaidie sasa Bwana. Nehemia aliambiwa kule nyumbani makaburi ya baba zetu imebomolewa, ukuta wa Yerusalemu ulichomwa. Akasema wacha nirudi kwa maombi. Wapendwa, niko kwa mitambo ya Ujuzi Radio nikisema kanisa, let us go back to the place of prayer. Church, church, wachia siasa, wanasiasa, let us go back to the place of prayer. Let us go back to our God. Wakati Hezekia aliandikiwa barua ya kwamba taifa linakuja kuangamizwa, yeye hakuenda kupiga kelele kule nje, yeye alirudi kwenye madhabahu. Wachungaji turudi kwenye kufunga na kuomba, manabii turudi kwenye kufunga na kuomba, wahubiri turudi madhabahuni pa Bwana. Oh my Father, my God, what shall it profit a man if he gains the whole world and then loses his own soul? Let us go back to the place of prayer. Yesu alisema ombeni bila kukoma, pray without ceasing. Kama kuna unduma shetani ameua, amejaribu kumaliza kanisani, it is the ministry of prayer. It is the ministry of prayer. People can do anything, but they are unable to pray. Oh my God, ninaomba Mungu turejeshwe katika mahali pa maombi. Yesu alijua kuomba. Yesu alipanda milimani. Yesu siku moja amekuta wanafunzi wake akitoka kwenye mlima. Mtu amekuja na mtoto ambaye anashikwa na maroho, inamnyonga, inamrusha kwenye moto. Wakati Yesu alikuwa kwenye mlima, mtu huyu akaja kwa wanafunzi wa Yesu, maana yeye alifikiria kwa sababu watu hawa wanatembea na Yesu, wako na zile nguvu Yesu wako nazo. Alifikiria kwa sababu these are friends of Jesus, wako na yeye usiku na mchana, wako na zile nguvu Yesu wako nazo. Oh my God, tazama kile Yesu anashuka kwa mlima, anakuta mzee na Wafarisayo wanabishana na wanafunzi wake, wanawauliza, yani nyinyi ni watu wa aina gani? Hamwezi kutusaidia? Yani nyinyi ni watu wa aina gani? Mnatembea na Yesu lakini hamwezi kemea hata hii Pepo, munatembea na Yesu lakini hamwezi tuponya mtoto wetu. Yani mnashinda na Yesu. Mimi naona hapa ndio kanisa tuko, yani tunaongea sana mambo ya Yesu, lakini matendo ya Yesu yako wapi? Kazi za Yesu ziko wapi? Upendo wa Yesu uko wapi? Naona tunatembea sana na Yesu, makanisa iko kila estate, baada ya kila plot, lakini matendo ya Yesu yako wapi? Watu wakauliza wanafunzi wa Yesu, kwa sababu mnakaa na Yesu, kwa sababu mnatembea na Yesu, basi fanyeni kazi ambazo Yesu anafanya. Oh, naomba Mungu siku ya leo kanisa, jamani, tupatikane tukifanya kazi ambazo Yesu anafanya. Alisema in John 14:12 ya kwamba niliyoyatenda hata nyinyi mtayatenda. 12:14, hata nyinyi mtayafanya na zaidi ya haya ninayoyafanya. Wapendwa, nauliza siku ya leo, iko wapi kanisa? Wapi watu waliosimama? Wapi watu waliojenga vyumba wakisema hili ni kanisa? Nguvu za Mungu zilienda wapi? Uwezo wa Mungu ulienda wapi? Maombi yalienda wapi? Kesha zilienda wapi? Crusade zilienda wapi? Evangelism ilienda wapi? Wapi watu ambao siku ya leo kanisa, bandara ya tukaombe, hata sisi tunalalamika. Bandara ya tumuite Mungu, hata sisi tunalalamika. Wanakuja wanakuta wanafunzi wa Yesu, wanawaambia tumewaona na Yesu, tunatarajia mufanye kile ambacho Yesu anafanya. Munakula na Yesu, munakaa naye. Maandiko inasema Yesu anashuka kutoka kwa mlima, anahurumia wanafunzi wake, anawaangalia, anaona desperation. Tazama watu wamezungukwa, wanaulizwa maswali. Oh my God! Tazama mtu ambaye ananisikia siku ya leo, jamii yenu ilifikiria utawasaidia kwa sababu wewe umesema namjua Mungu, walifikiria ni wewe utaomba, lakini tazama kuna watu wananisikiza siku ya leo, hata kukiwa na family gathering uambiwe simama utuongoze kwa maombi. Wewe ukiwa kanisani unaruka sana, unacheza sana, wewe ndio kiongozi wa nyimbo, lakini huwezi ongoza hata jamii kwa maombi. Yaani huwezi hata ongoza watoto kwa maombi. Huwezi fika kwa ofisi useme leo kabla hatujaanza kazi, jamani tuombeni. Lakini tukikuona kanisani leo, vile umevaa smart brother, vile umevaa smart dada yangu, oh, umezungukwa, watu wanakuuliza maswali. Mungu anauliza leo, nguvu nilizopeana kwa kanisa zilienda wapi? Ya kwamba leo niko na waimbaji wa kwaya, lakini hata kwa nyumba zao hawawezi hata kusema tuombe. Niko na waimbaji wa kwaya, lakini hata sokoni hawawezi simama waseme tuombe. Oh my Father, my God, leo niko hapa kuuliza wapendwa, nguvu za kanisa zilienda wapi? Wapi watu waliosimama? Oh my Father, my God, mtu mmoja anaitwa John Wesley, mwanzilishi wa kanisa la Methodist, alifika mahali, akaenda mahali akaona watu hawamsikilizi kule Scotland, na tunasoma historia yake ya kwamba alienda akachukua kamti akapanda mahali na akaweka ile mti kofia, akasema msiponisikiliza huu mti utanisikiliza. Na akachukua sauti yake akaanza kuhubiri, ameangalia ile kamti, amekavalisha kofia, amehubiri, amehubiri, amehubiri. Watu wakaanza kuona, kwani huyu jamaa ni mwenda wazimu? Hawajui saa hiyo ametokelezea kwa maombi, akamwambia Mungu, ulinituma Scotland, kama Scotland haiokoki basi wacha mimi nikufe. Kama watu hawaokoki katika mji huu, then if you're not giving me Scotland, let me die. And the passion he had, shauku aliyokuwa nayo ya kuona mji ukibadilika, akasema Bwana, kama watu hawa hawabadiliki, basi Mungu mimi niue, sina haja ya kuishi tena. And people came.
And people came to see this mad man preaching to a piece of stick. People came to see this mad man preaching to a piece of stick that has a cap of on it. And I want to tell you, that is where the revival was born in Scotland. My God, my God, my God. Nguvu za kanisa zilienda wapi? Nguvu za kanisa zilienda wapi? Nguvu za kanisa zilienda wapi? Imagine 11 people. Yesu anawaangalia, anawaambia ninawaachia nguvu, na kupitia kwenu nguvu hizi zikija juu yenu, moto ukishuka juu yenu, mtahubiri Jerusalem, mtahubiri Samaria, mtahubiri Judea na mtahubiri dunia nzima. 11 people are being given a mandate ya kuhubiri dunia nzima. My God, ninaposema hivi nakumbuka mamia ya watu ambao wanaingia kanisani kwetu leo. Nauliza, jamani, kama hawa watu wote wangejawa na hizi nguvu, wale wanaenda katika huduma zingine, katika kanisa tofauti, kama hawa watu wote wangejawa na nguvu za Mungu, yani wale watu wote wanajitayarisha leo wakielekea makanisani, wengine washafika, wengine washaanza kuimba, wengine washaanza kuabudu, but where is the impact? Wapi nguvu hizi? Wapi uwezo huu ya kwamba we are not changing our cities, we are not changing our people, we are not changing our counties, we are not changing our nation. Where is the power of God? Mimi nasikia kuuliza Gideoni. Gideoni alifika mahali Mungu amekuja kwake akamwambia Gideon, you are a mighty man of valor, na kutumia nguvu ulizo nazo ili kwamba uokoe Israeli kutoka kwa mikono ya Wamidiani. Gideoni aliuliza Mungu swali, akamuuliza Mungu, kama uko pamoja na sisi, ziko wapi zile nguvu ambazo tulisikia baba zetu walikuwa nazo? Zile nguvu tulisikia uliachilia siku za baba zetu, ya kwamba bahari ya Shamu ilikuwa inagawanyika yenyewe. Oh my God, zile nguvu ambazo tulisikia baba zetu wakituhadithia ya kwamba milima iliwaona ikaondoka mbele zao. Zile nguvu ambazo tulisikia baba zetu wakituhadithia ya kwamba bahari iliwaona ikarudi nyuma, Jorodani iliwaona ikarudi rivers. Wapi zile nguvu? How I pray we shall have people today who are desperate, watakaosema we are desperate for God, we are desperate to see revival, we are desperate to see God at work today, we are desperate to see the hand of God, we are desperate to see the power of God in our generation. We are desperate to see, tunatamani kuona vijana wetu wakiokoka, sio wakipigwa risasi kwa barabara. We are desperate to see the power of God in our generation. We are desperate to see our people living long. We are desperate to see people doing things, people growing businesses. We are desperate to see a peaceful nation. We are desperate to see where are the people that shall say. Esther alipoambiwa hatari iliyo mbele yake, alisema basi mimi nitaenda mbele ya mfalme, lakini nipeni uhakikisho moja ya kwamba mtafunga wote na mtaomba, na mimi siku ya tatu nitaenda kwa mfalme. If I die, let me die. Where are the people today who can say, if I die, let me die, but my nation, taifa langu halitaishi kwa vita, nchi yangu haitaishi kupigana, watu hawataishi kufa bila hatia. If I die, let me die. I will call upon the name of the Lord. I will fast and pray. I will wait upon the Lord. Oh my God, where is the church today? Wako wapi wahubiri ambao maandiko ilisema makuhani, rarueni mavazi yenu? Hey, my Father, my God, wako wapi wahubiri? Makuhani, rarueni mavazi yenu. Tumepewa heshima ya kutosha, tumepewa protocol wa kutosha, tumepewa heshima ya kutosha na wanadamu. Lakini je, Mungu anapotuangalia anatupia heshima ama anaona tukiwa the lords over people? Tumeheshimiwa vya kutosha, Tumebebewa Biblia vya kutosha. Oh my God, tumebebewa hata koti vya kutosha. Tumepanguziwa viatu tukiwa kwa madhabahu vya kutosha. My Father, my God, yaani tumehudumiwa vya kutosha, watu wa Mungu. Tumetunzwa vya kutosha, watu wa Mungu. Tumelindwa na men in black goggles and white black suits vya kutosha. But where is the power? Where is the power? Tumebebewa back left vya kutosha, wapendwa. But where is the power of God? Where is the power of God? Ya kwamba tumekaa, hata tunakaa kwa ofisi, ibada kwanza iendelee, waombe, maana hiyo sio kazi yetu. Wasifu, hiyo sio kazi yetu. Waabudu, hiyo sio kazi yetu. Sisi tutatokea kusema tu, hey, soma maandiko mahali fulani. Wapendwa, tumeheshimiwa vya kutosha, tumepewa heshima, tumepewa heshima za kutosha. Kuna wakati wa Yesu kuheshimiwa juu ya punda na watu wengine, watu wanatembea miguu, mpendwa. Lakini pia kuna wakati wa Yesu wa kuingia kwa nyumba ya Mfarisayo na kukaa chini kwa floor na anaanza kupanguzwa miguu na mwanamke kahaba. Yaani Yesu alijua kukaa juu na alijua pia kwenda chini. Yesu alijua kubebwa watu wakimshangilia na alijua pia kwenda chini to the floor. He could relate to the kings and he knew how to relate to the prostitutes. He knew how to relate to those who are nobodies in the society. Alijua kukaa kwa nyumba ya wajane, alijua kukaa na kuhudumia watu wasiojiweza, alijua kukaa kwa nyumba ya Farisayo, alijua kukaa kwa nyumba ya mtu mwenye ukoma, alijua kuzungumzia wenye vipofu, alijua wote. Wapendwa, naomba Mungu atusaidie. Let us go back to the place of power, the place where God intended the church. We must become desperate. Mwimbaji aliimba wimbo akasema, Lord, I am desperate for you. I pray in the name of Jesus Christ. Kanisa la Kristo, tuache kuwa na raha tu ati ya kwamba leo tunaenda tukae kanisani masaa 3, tusikie vizuri, tusalimiane high five, yani tusalimiane vizuri, tuambie pastor high five pastor, tusalimiane vizuri, hey, tudance vizuri. Lakini tukiondoka kwa kanisa zetu, where is the impact tomorrow? Mbona hatusikiki tena sokoni? Mbona hatutakusikia tena hata kwa nyumba yako? Lakini tukiwa kanisani, we are there jumping around, celebrating around. Hata kuvaa leo tukienda kanisani tumevaa vizuri sana, watakatifu wa watakatifu. Yani hata kutembea ni ile kwa utakatifu kabisa, kwa unyenyekevu kabisa. Lakini kesho tutakuwa wapi? Where are we on Monday? Where are we on Tuesday? Where is the fire on Wednesday? Where is the fire on Thursday? My Father, my God. Yesu aliambia wanafunzi wake, mtakaa pale kwenye chumba cha juu na nguvu zitawashukia. Hakusema zitashukia mitume, alisema ya kwamba nguvu zitawashukia wote. And that is what happened. Maandiko inasema all of them were filled, all of them, all of them. Mwenye kuosha kanisa alijazwa na nguvu, mwenye usher alijazwa na nguvu, mwimbaji wa kwaya alijazwa na nguvu. May God help us for what we have made the church to be. May God help us for what we have made the church to be. Yesu tusamee kwa kile tumefanya kanisa kuwa, yaani tumereduce kanisa kuwa kitu ambacho, oh, ni mtumishi wa Mungu, lazima nikutane naye leo. Ni vizuri kukutana na mtumishi wa Mungu mpendwa, lakini nataka nikuambie, hata ukiwa peke yako, ukiingia kanisani leo, nguvu za Mungu zinastahili kuwa juu yako, ili kwamba ukitokelezea kesho mtumishi wa Mungu akisafiri kwenda Nairobi, na wewe unawakisha moto kwenye soko, wewe unawakisha moto kwenye ofisi. Wacha kila mtu ajue kuna Mungu aishie mbinguni.
Oh Lord, I'm desperate to see what happened here. Maandiko inasema the Spirit came upon all. The Spirit came upon all. The Spirit came upon the usher. The Spirit came upon the children who are there. The Spirit came upon all of them. Wapi nguvu za Mungu leo? Wapi nguvu za Mungu leo kanisani? Maandiko inasema nguvu za Mungu zilishuka like tongues of fire, yani kama ndimi za moto, na ikawa juu ya kila moja, ikawa juu ya kila moja. Tazama vile tunaenda kanisani leo na tunarudi nyumbani vile tu tumeenda. Yaani kuna watu wanaenda kanisani leo vizuri sana, lakini masengenyo itaanza hapo kwa gate, hapo tu nje ya kanisa, hapo ndio masengenyo itaanza hapo. Hey, uliona huyo mwanamke namna gani? Hey, uliona huyo mama namna gani? Uliona hata katoto kake kalikuwa kanakaa kama ikaja kula. Yaani watu waliotoka kwa ibada, masengenyo inaanza hapo hapo kwa mlango ya kanisa. Yesu alisema kweli, akasema ya kweli ya kweli ya kweli ya leo ya kwamba mpanzi alienda na mbegu na ingine ilianguka tu kwa barabara, ilichukuliwa saa hiyo hiyo na ndege. Kuna watu unaenda kanisani, angalia vile mchungaji amejiandaa, angalia vile kasisi amejiandaa, angalia vile ambavyo ametoka kwake asubuhi mapema, lakini mbegu inakuja kuanguka kwa barabara, itachukuliwa hapo tu kwa mlango. Hapo tu kwa mlango ndio mambo itaanza hapo tu. Ulionaje pasta wetu leo? Mimi niliona kama hakuwa ameomba vizuri. Ulionaje mke wake leo? Mimi niliona kama amekasirika. Yani, whatever has been fed to you disappears at the gate of the church. God help us. Mungu atusaidie kanisa la leo. Mungu atusaidie. Yesu akasema mtajawa na nguvu, moto ukashuka juu yao, watu wakaanza kuongea mambo mazito makubwa, watu wakaanza kubadilisha lugha zao. Mpendwa, utaongea lugha ya shinda mpaka lini? Utaongea lugha ya lawama mpaka lini? Utaongea lugha ya shinda na matatizo mpaka lini? Siuamini Mungu siku ya leo lugha yako ibadilishwe. Maandiko inasema walianza kuongea lugha tofauti. Wewe ile lugha inaongewa na wakora ndio unaongea. Wewe ile lugha inaongewa sokoni na watu wasiojua Mungu ndio unaongea, na leo unaenda kanisani kusema mimi ni mwimbaji wa praise, hadi mimi ndio natangaza matangazo, na ile lugha watu wamekuwa wakiongea, tutachoma nchi hii, na wewe ndio unaongea. Hey, hii tutaangusha, na wewe pia ndio unaongea. Na wewe leo unaenda kutuambia hey, ni wakati wa matangazo. Ushindwe katika jina la Yesu. Kanisa la leo, nguvu zilienda wapi? Ni siku ambayo watu ambao wanaenda kuongoza maombi wamelala usiku mzima wakiona sinema, wamelala usiku mzima wakiangalia mpira, na kuona mpira si mbaya, but there is a time for everything. Yani unakaa pale Afro cinema ni usiku mzima, uko kwa TikTok usiku mzima, ati leo wewe ndio unaenda kutuambia tupige makofi twende mbele za Bwana. Wewe unajua uwepo wa Mungu ni nini? Ungelikanyanga wewe uweponi mwa Mungu, ungekulamba kama moto, ungeisha. Wengine ambao leo wanasema hey, tuko uweponi mwa Mungu, ungeukaribia, ungekuwa kama waliosukuma Shadrach, Meshach, Abednego kwa moto, uliwalamba kabla hawajakaribia ile moto. Kanisa, nguvu zilienda wapi? It is my prayer today as I finish. Neema ya Mungu iwe pamoja nasi wapendwa. Si tuwe na desperation ya kuona kanisa ile ambayo maandiko inasema hey, watu waliwaangalia wakasema hawa watu ni walevi. Angalia vile tuko soba leo kanisani. Angalia vile tuko soba leo kanisani. Angalia vile danda utachelewa kwenda kanisa kwa sababu unajipondoa, unajitengeneza. Heri ufike kanisani saa 5, lakini uhakikishe makeup zote they are in place. Nani alisema kanisa ni mahali pa show? Nani alisema kanisa ni mahali pa kwenda kuonyesha urembo wako? Nisikie mpendwa, Petro aliandika akasema, wandanda Urembo wenu na uwe ni urembo wa roho. Kuna watu ni warembo sana nje, lakini roho zao ni chafu, ni nyeusi kama makaa. Ukiwaangalia makeups kwa uso ni weupe, wengine hata wamejifanya rangi zao zibadilike, lakini ndani ya roho zao ni makaa. Yale mambo wamebeba, chuki walioibeba ndani ya mioyo yao, jealous walioibeba ndani ya mioyo yao, uchungu waliobeba ndani ya mioyo yao. Oh my God, ukiwaona wakitembea na handbag, wamebeba vizuri, wanaenda kanisani, lakini kilicho ndani ya mioyo yao, mpendo, tunaweza kuona makeup yako ndanda, lakini Mungu anaona kilicho ndani ya moyo wako. Umetoka nyumbani, umetusi, umetukanana, umetukana mzee, umemuita majina yote. Hey, leo wewe ndio unasema tuinue mikono yetu mbele ya Yesu. Yesu anauliza, what are you doing here? Maandiko inasema in Psalm 50, oh my God, dhabihu ya muovu haiwezi kubalika mbele zake Mungu. Yaani mzee umeacha, umepiganisha kila mtu. Kijana, unajua yale umefanya wiki hii, umevunja nduka za watu. My God, my Father, my Redeemer, umerudisha watu zero, umefanya majeraha kwa watu, wengine wameuawa bure, wengine wamekufa bure. Nataka nikuambie mpendwa, hata waliofanya maovu yote leo wako kanisani. Hata waliotenda mabaya yote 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 wiki hii leo wako kanisani. Tunauliza, ziko wapi nguvu za Mungu? Zitakuwaje wapi nguvu za Mungu wakati mikono yetu imejawa na damu isiyo na hatia? Zitakuwa wapi nguvu za Mungu wakati mikono yetu imejawa na damu isiyo na hatia? Wakati ambao kuna watu wanalia vijana wao walitoka kwa nyumba asubuhi, jioni wanaitiwa wakiwa maiti. Tutakuwaje safe Kenya? Kanisa, turudi mahali petu. Kanisa, turudi mahali petu pa maombi. Kanisa, turudi mahali petu pa maombi. Let us be desperate for the healing of our nation. Let us be desperate for the healing of our people. Naomba Mungu awabariki. Mungu awatende mema na aonekane katika maisha yenu. Naomba moto wa Mungu, moto wa maombi, moto wa Injili, moto wa kupenda Mungu ukawake tena katika kanisa zetu leo, katika jina la Yesu. Neema ya Bwana iwe pamoja nanyi. Mimi nawaachia neema ya Bwana nikiomba Mungu wa mbinguni awatende mema. Enda kanisani mpendwa. Wengine tunajua maovu tuliyoyatenda wiki hii. Jamani, tutubu mbele zake Mungu, tumwambie Mungu tusamehe maneno tuliyoyanena, mawazo tuliyowaza mabaya, kazi mbaya tulizotenda, chuki tuliobeba, hasira tuliyoibeba, wivu tuliobeba, masengenyo tuliobeba, madharau tuliobeba. Tuambie Mungu atusamehe na iponye taifa letu.